Lakini eneo jingine ni nataka tulizungumzia hapa ni masuala ya nembo hiyo, kwamba kwa sasa nyinyi wenyewe mnafahamu jezi zinatengenezwa ovyo, jezi ziko nyingi. Kwa mfano kama leo, wakati leo siku ile kubwa kuliko hata kama hata shughuli yenyewe kesho yake haijafika, watu wameanza wiki nzima wametengeneza tayari jezi zimeandikwa kubwa kuliko, t-shirt na vitu vingine. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ni hivi, wale wote ambao wanatumia nembo za klabu na hawajapata, hawajasajiliwa na hawajaruhusiwa na klabu, tunatoa nafasi ya siku hizi 4 zilizobakia, waje klabuni tuzungumze. Lakini baada ya tarehe 30 sisi tutafanya kazi na taasisi za serikali ili wale wote wale wakamatwe, kwa sababu haiwezekani mtu atumie nembo kwa faida yake. Lakini tunatoa leeway kwamba wale wote ambao tayari wako mtaani wanatumia nembo ya klabu kwa faida yao, basi yale tumeyasahau. Tutaomba tu waje klabuni. Tuna siku hizi 4, leo tarehe 27 mpaka tarehe 30. Tukimaliza baada ya pale sasa tutajua kwamba hao sasa ni wahujumu wa nini, kwa mapato ya klabu. Kwa hiyo tunatoa nafasi watu waje tuzungumze. Kama nilisema siku ile, siku ya kubwa kuliko hata wale ambao wanauza jezi, najua pengine wengine ni wanayanga wenzetu, lakini basi jezi ndio chukua klabu. Kwa hiyo wale ambao wanatumia nembo mpaka sasa bila taratibu maalum, fursa ipo, waje tuzungumze na tuone namna gani klabu itanufaika. Inawezekana wakionyesha ushirikiano watafanya biashara. Kikubwa ni kwamba nembo ya klabu huwa inasajiliwa BRELA, na ni kosa la jinai kutumia nembo ya mtu ambaye sio hujasajiliwa. Sasa baada ya kwenda kule kwenye taratibu za kisheria, tunasema tuwaje tuzungumze, wana mzigo kiasi gani, watauzaje, na sisi klabu itafaidika namna gani. Baada ya pale tutakuja sasa na utaratibu ambao utakuwa umeeleweka na watu wote watajulishwa. Jingine muhimu ni masuala la usimamizi na matumizi ya hizi website, web page, Twitter account, kwenye YouTube. Ninyi wenyewe ni mashahidi, watu wanatumia ovyo facility hiyo kwa jina la klabu na klabu hainufaiki. Kwa hiyo message kama ile ambayo wale wanatumia jezi za klabu, wanatumia nembo ya klabu bila maelekezo au bila makubaliano, na wao tunaomba ile shughuli isimame. Tunataka kupeleka taarifa TCRA alafu kuwe na kuadhibiana, hapana. Kwa hiyo naomba tu waonyeshe ushirikiano, waache, kwa sababu wanafaidika kwa kutumia jina la klabu, lakini klabu hainufaiki. Tunajua hii ni pesa, lakini nyinyi mnafahamu. Tunakubaliana? Watu wanatumia hizo accounts bila utaratibu maalum na matokeo yake mapato yanakuwa hatuyapati. La kwanza ni kwamba tumeamua kufanya vile, tukutane nao kwanza, wale wote ambao anauza zile jezi za kwetu, kwa sababu tunawafahamu. Tukutana nao humu ndani, tutaongea na tuone namna gani ya kushirikiana. Cha kwanza hicho, kwa sababu uwezo kwanza na sheria tu, nataka tuwaite tuongee nao. Lakini la pili, tuishakutana sisi kama uongozi wa klabu ya Yanga huu mpya na waziri mwenye dhamana ya michezo, na moja ya eneo ambalo tulimwomba atusaidie ni hilo swala la kudhibiti nini matumizi hayo ya nembo holela, na alitoa mfano kwamba watalisimamia hilo kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali, nafikiri unazijua, kuna TRA na kuna polisi. Kwa hiyo hilo tumeahidiwa, na sio sisi, tuna wale wenzetu, kwamba hilo lazima lisimame. Waziri mwenye dhamana angetaka masuala ya kuuza jezi kwenye miti kama vile siku za mechi, hilo lifutike. Yaani mtu akitaka kununua jezi anunue sehemu ambayo iko salama. Kwa hiyo hilo ni moja. Hili swala la kuwa attached na kampuni kubwa ya vifaa vya michezo, hiyo ndio inavyotakiwa iwe. Sisi tuna miezi miwili tu, lakini mpaka sasa tumeshaanza mazungumzo na kampuni ya Joma Sports ya Spain. Na mimi ilikuwa binafsi niende wiki 3 zilizopita, ilikuwa niende Spain kutembelea kile kiwanda na kuona, kufanya due diligence, kwa sababu Yanga ni taasisi kubwa. Kwa hiyo walionyesha interest ya kufanya kazi na sisi na walikuja kuongea na klabu, na ilikuwa lazima mimi niende na pengine na ujumbe mmoja au wawili tukaangalie, tufanye due diligence na wale. Kwa hiyo hii mipango sasa kama itafanikiwa msimu ujao tutafanya vile. It's better kama ninavyosema kujialign na kampuni halali na nzuri ya vifaa vya michezo, kwa sababu tunachoangalia wao ile ni fan base, anza kuuza jezi kiasi gani na kwa muda gani.
Kwa hiyo hiyo ndio direction. Nashukuru kwa hilo, kwa ushauri.
Mwenyekiti, asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.